Makokha ameenda kwa mapolisi alafu amepeana false information jo. Haifai.
Enga Kawira. Kawira. Kawira, enga nilete hiyo shati na hiyo uchi ni pweshe pweshe haraka haraka ndio niweze kukunywa haraka.
Eh. Eh.
Najua masaa nayo ni kama aingojeangi mtu.
Masaa hakuna. Eh.
Sasa we hola ndiye.
Mm.
We ni we hata ngata tu nitajitengeneza uniletee hiyo uchi na uipoeshe usilete ikiwa moto. Ni sawa?
Ndio kuuria uji itoke wapi?
Kwa nini?
Unajua hata hiyo
Si uchi iko hapo ndani ndio tu ulete, hata usilete ikiwa moto. Please.
sasa wazana na hata uji isiletwe ikiwa moto, hiyo moto ya kupika hiyo uji nitatoa wapi?
Eh. Kwani mlimaliza kuni
Sio mambo na kuni, sio mambo na makaa.
na makaa? Ni nini?
Stovu haina mafuta, hakuna sukari na kinyanta ambisha stovu re utesio.
Kwani mlikula tena mpaka tambi jamani?
Mama naye ni incubator, ile kitu unanipea ndio mimi nitadeliver.
Na si ndio hiyo sasa?
Kama hata kiberiti huwezi leta, mimi nita incubate nini?
Ah, sasa unaanza kuongea mbaya. Enga, ungeniletea tu hiyo uchi mimi nikunywe, ama ulikuwa unataka ukuwe tu na ukunywe hiyo uchi mimi nisiti kukonda
Wewe fanya hivi, jikase kisabuni uende kazini.
tena nichikase kisapuni, wewe upaki ukikunywa.
Eh.
Haya, kunywa.
Nitakunywa nini?
Ah, kunywa tu. Najua hiyo ndio nia yako.
Na nini uni understand?
Unataka tu nikonde niende nikikonda nikikonda. Ah, kunywa, kunywa, kunywa tu. Wewe kunywa. Mimi sitaki kisirani, naenda kazini. Kunywa tu. Kunywa.
Lakini huyu mtu ni wa aina gani? Hata nilimtoa wapi?
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 18 mwezi uliopita mwaka huu ulitoa habari za uongo kwa maofisa wa polisi kwa kusema ya kwamba mwajiri wako ambaye ni Bwana Ondieki Nyukakwota alikuwa na silaha hatari kwake kule nyumbani, ikiwemo mpaka guruneti na vilipukizi,
Eh. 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 Eh.
na ulifanya hivyo baada ya yeye kukataa kukuongezea mshahara. Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Mimi nakataa mheshimiwa Pato, nakataa kabisa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika leo.
Siwezi fanya jambo kama hiyo mheshimiwa.
Na wewe alikuwa anapiga simu.
Eh.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Si hapa.
Wewe kwenda mzee, wewe
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe una swali?
nenda. Niko na swali.
Uliza.
Mzee, kwa nini mnatanganya polisi ati kuna bomu huko kwa factory?
Eh. Ati sisi nadanganya polisi?
Eh.
Sisi bado uliza polisi. Polisi ndio liuliza sisi ni kitu gani sisi iko nayo hapa.
Eh. Eh.
Eh.
Mimi nakuuliza namna hivi. Kwa nini mnateka kwa bomu kwa nyumba ya wenyewe, kwa boma ya mtu?
Sisi bado tega bomb.
Eh.
Ile kitu polisi liuliza sisi ni kama sisi iko na bomb na iko na bunduki hapa ndani ya bomu.
Kwa nini mnafichanga bomu na mnaficha kuruneti na mnaficha nini kwa si umesema ya kwanza wewe ni askari, si ndio?
Eh?
Wewe si ni askari?
Eh, askari stock down.
Very good. Mlipata wapi hiyo license ya kuleta nini hizo virupisi kwa nini kwa boma ya wenyewe? Mlitoa wapi?
Sasa siwe naona sisi bado toa mahali hata hii vitu yote liripoti lipelekwa kwa polisi inaonekana litoka kwa akili yako.
Eh.
Si hata sasa hii wewe nauliza sisi bila sisi waliweka hiyo vitu hapo.
Mimi na listen, mimi nafanya kazi huko.
Eh?
Mimi nafanya kazi huko.
Si sisi nafanya kazi na wewe.
Nyinyi sisi tunafanya kazi na wewe, si ndio?
Eh, eh.
Lakini mimi ni security.
Si wewe ulisema, si ulisema wewe ni kuku ya Ondiek.
Am I security?
Sasa mi wewe nauliza mimi nini?
No, I'm asking you, am I security?
You are not.
Very good. Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo hapa hivi?
Mi bado ongea orongo.
Mzee, heshimu miaka yako. Heshimu miaka yako. Kule utaenda ufungwe mpaka meno. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Kwani wewe ndio nafungaga, wewe ndio nafungaga watu.
Si mchezo. Mimi nakwambia ukweli, ambia mahakama ukweli, kwa nini mnateka bomu?
Ile cheo wewe ilikuwa nataka, wewe hatapata.
Eh. So I'm so sorry. Sina swali lingine kwa huyu mzee mheshimiwa. Hii nafikiri ni uzee inamsumbua mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine? Asante kwa wakati wako.
Sina swali lingine kwako.
Askari.
Nafikiri kama wewe unataka cheo, mimi ndio nataka cheo. Sitaki cheo. Excuse me. Ni kweli mheshimiwa. Huyu mzee ni wale wazee wa kukosa heshima mheshimiwa, hawana heshima.
Umekosea nani mheshimiwa?
Ananikosea heshima mheshimiwa.
Mimi Bangili Alibaruako upside down, hakuna hata evidence ya uhalifu hapo.
Hakuna kitu ambayo mlipata.
Hakuna hata umbwa zetu zilienda kulala nje.
Na mlipata watu pale?
Ilikuwa na watchman, ilikuwa mzee hata bado hakuwa ameamuka, na alikuwa aliamuka na boxer na vest.
Akumbe.
Ndio tukamwambia yeye sisi amepata tip off ya kwamba hii jumba yako iko na uhalifu anafanyika ndani. Si wewe onyesha sisi mahali wewe ameficha bunduki, wewe onyesha sisi mahali wewe ameficha bomb, sisi atajua vile tutahandle.
Mwisho wa siku nini kilifanyika?
Baada ya uchunguzi ndo tunajua hakuna kitu kama hiyo inafanyika. Lakini iko mfanyikazi yake anaitwa Makokha. Alikuwa anajaribu kulipisha kisasi kwa hii mzee sababu amekuwa akifanya kazi hapo na hajaongezewa pesa na anajua mzee yuko na pesa. Sasa alikuwa anataka tu kuharibu maneno ya hii mzee.
Alikuwa anataka kumharibia. Huyu jamaa mliweza kumfanya nini?
Ndo tulimshika sababu alitupea false information na hata hiyo ndio hapa bwana Makokha.
Unaweza mtambua kwenye koti? Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Askari, wewe ni mtu wa kupigiwa simu na kuambiwa mambo ya uongo, unaweza kubali?
Ndo. Hapana.
Saa hii tu nichukue simu namna hivi kama hii sasa, nikupigie simu nikwambie, askari, kuja hapa kwa nini kwa hospitali kuna bomu, utakuja
Nitakuja, si ndio? Hiyo sio kitu ya kuchezea.
kufanya nini? Unakuja kwa arrest vitu ambazo hakuna.
Nitajuaje hakuna kama sijafika nione hakuna?
Na wewe ulipokuja ulipata nini?
Hata hakuna.
Alafu so what do you want from me?
We mbona anadanganya watu? Anapatiana false information. We anaharibia mkubwa yako jina. We anatuharibia sisi masaa na nguvu na
Mbona nyinyi mmeniharibia masaa ya kukuja kuniambia ati oh, hiyo bomu ni mimi niliweka, amini kuna bomu huko nimewapikia.
resources. Na si wewe ndio ulipiga sisi simu?
Nani alikupigia simu?
Bwana Makokha.
Bwana Makokha.
Kama ameficha namba.
Oh, Bwana Makokha, si ndio? Which means it was not me, si ndio?
Kwani wewe uitu Makokha?
Mimi siitwi Makokha.
Wewe si ni Makokha?
Mimi ni Alphonse Makacha Makokha.
Na si nimesoma hapa Alphonse Makokha dot Makacha.
Alphonse,
Mheshimiwa kidogo tu. Mheshimiwa.
Niliandika hivyo.
Mheshimiwa, kunayo log, telecommunication call logs ambayo iko hapa ambayo imetolewa na afisa wa polisi kuonyesha kuwa ni simu yake ambayo ilitumika pale mheshimiwa.
Oh, wewe ndio unaitwa Alphonse Makokha Makacha.
Zimeisha na
Nakuuliza, ni jina yako hiyo?
Ni jina yangu hiyo. Hiyo namba imeisha na 52.
Maswali umemaliza?
Nimemaliza. Sina swali lingine kwa huyu.
Haya, shahidi mwingine yuko?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni shahidi wa tatu.
We mama, nauliza hiyo namba.
Hauna maswali?
Ndio hiyo nauliza hiyo namba ilikuwa imeisha 52.
Hauna maswali?
Bwana Ondiek.
Niliamuswa kama stima imewashwa namulikwa na watu ambao iko na bunduki kubwa kubwa. Wananiambia amuka msee, amuka msee, amuka ulivyo. Nikawaambia wengine wenyu, nikaambia hao wengine wenyu nikiamuka hapa mtapata laana. Because I was actually naked. Unajua mimi sivai nguo nikilala.
Sawa sawa, sawa.
So mimi nikaamuka. Nimeamuka nimeshituka.
Sasa mbona hao wakakuvamia kwa nyumba yako asubuhi ile?
Sasa kumbe walikuwa wameambiwa ati hapa kwa nyumba yangu ati kuko na kuna guruneti, kuna bomb, sijui kuna yani silaha yote, niko na bunduki yote ile aina.
Hiyo ilikuwa ni ukweli?
Kwangu ile bunduki iko ni moja. A Ceska pistol. Ambayo mimi ni yangu pia security.
Iko licensed?
Iko kwa safe.
Iko license?
Very licensed.
Sasa mwisho wa siku uligundua ni nani ambaye aliweza kuwafanya wale maafisa?
Ndio. Ule mtu amefanya hiyo kazi yote. Makokha. Na unajua Makokha alifikiria watu ni Makokha baadaye ndiye anaambia polisi ati kwamba ya kutoa ati habari kwa ubaya, alikuwa anataka tu mzee alazimiswe ati sasa mimi nimuongeze pesa ya kilazima.
Kwa nini? Sasa shida yake ilikuwa ni nini? Sasa yeye alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anataka kukushurutisha ili uweze Sasa huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ati anataka kunishurutisha. But si mimi namtambua, he was my cook.
Na hayo tu mheshimiwa.
Until when I decided, sawa wewe rudi kwangu.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mzee, pale mimi umeniandika, si ni kweli?
Na usi unaniita mzee?
Okay.
Mimi si baba yako.
Okay, young boy.
Young boy, mimi ni mtoto yako.
Okay, Gideon, Kiti.
Ndio.
Nakuuliza tu namna hivi.
Ndio.
Pale mimi umeniandika, ni kweli?
Nimekuajiri.
Is there any day mimi nimekuitia nimeplan mambo ya mabomu ndani ya nyumba yako? Kunayo siku hata moja?
Uliplan na ukapiga. Na that morning ndio ulipiga. Hata sauti yako kwa nini inasikika ukiongea kuambia vile watakuja.
Mzee, nikieleza hii mahakama ya ukweli tu ya kwamba Ndio nakuuliza tu namna hii.
Na uendelee na kiti, wachana na hii ingine.
Si umesema hapo uko na Cheska, si ndio? Cheska what?
Sio testa, seska.
Seska what?
Pistol.
Pistol.
Ndio.
Uko na rifle, si ndio?
Na sina.
Uko na nuclear, si ndio?
Sina.
Sasa nuclear ni bunduki, si ni bomu?
Huyu anaweza kuwa yuko nazo mheshimiwa. Si unasikia zake zimeidhinishwa kwa serikali.
Endelea.
Nikieleza hii mahakama, hizo vitu unatoanga pande ya tupai, unakuja unakombolesha waisi hapa na wanatumia. Nitakuwa naeleza mahakama urongo. Sema ukweli sasa, mimi wacha tutopoe.
Makokha, unaendelea na uongo.
Tunatopoa siri.
No, unaendelea na uongo na hiyo ndio itakuharibia. Kifungo yako itaongezeka.
Hapana.
Mimi nakuonea huruma because actually unajua akili yako ni ndogo namna hii.
Hapana. Wewe ndio mimi nakuonea huruma bwana. I know na yako ni kubwa namna hii.
Sasa hii akili ikiwa ndogo namna hii ndio unaanza kufikiria utasema oh, sijui nakombolesha watu bunduki.
I know. Yes.
Polisi iliingia polisi wakiwa wapi?
Mara ngapi umepatia Kamau hiyo Cheska yako?
Where were they?
Mara ngapi?
Nani?
Wewe.
Hiyo yote ni uongo.
Acha uongo bwana. Sina swali lingine kwa huyu mzee mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Upande wa mashtaka kumaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti mheshimiwa.
Mshtakiwa,
Makokha,
Asante kwa
koti imeon
ukiwa unataka kuongezwa mshahara in your next job, enda unegotiate vizuri.
heshimu koti, ondoke.
Kulingana na ripoti yako sasa hakuna pahali unaweza pata kazi.
Serious.
mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu. Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ndio.
Lakini hii maisha ya kudhulumiwa hii.
Mshtakiwa, sasa ni wakati wa kujitetea na kuna jinsi tatu ya kujitetea.
Oh.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia utapewa nafasi ya kujitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ni hayo tu mheshimiwa, hana shahidi.
Majina yako kamili?
Kwa majina anajulikana kama Alphonse Makacha Totmakua, mheshimiwa Babyface.
Eh?
Babyface.
Iko kwa kitambulisho?
Ni Alphonse
Hiyo jina Babyface iko kwa kitambulisho?
Hapana mheshimiwa.
Nataka yale yako kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totmakua mheshimiwa.
Alphonse Makacha dot Makokha. Unaishi wapi?
Ruai mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani huko Ruai?
Nilikuwa nafanya kazi kwa Ondiek mheshimiwa, lakini sasa ni kama alinifuta mheshimiwa.
Kwa hivyo hauna kazi.
Na kwa sasa sina kazi mheshimiwa.
Unaweza kujitetea?
Hiyo siku kusema ukweli mheshimiwa, boss ameninyanyasa almost 10 good years. Nimefanya hapo hivyo karibu 10 good years nikihesabu vizuri mheshimiwa. No. Mshahara ni ile ile, hakuna kuongeza mtu, kazi ni nyingi mheshimiwa. So nimekaa hapo na uchochole, uchochole ndio na mimi nikasema kwa sababu hii imezidi sana mheshimiwa, sikuwa nimetumia akili vizuri mheshimiwa. Nikaona tu nimwekelee. Amefanya nini? Ameweka pom kwake mheshimiwa. And you can do what you want mheshimiwa. Yaani kwa uzuri, si kwa ubaya.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Nilikuwa namaanisha tu kwa uzuri mheshimiwa.
Wewe usiwe na kiburi.
Wewe usiongeze kiburi sasa, wewe ndio unaweka mama kiburi.
Mheshimiwa, ni hatia kwa mtu yoyote kuweza kufanya kile ambaye alifanya kwa kuwa alihatarisha maisha ya watu pale. Wakati maafisa wa polisi walikuja pale, ni vizuri tu kuwa maafisa wa polisi waliweza kutumia wisdom yao na intelligence yao kukosa kubomu ile pahali jinsi alivyokuwa akitaka wangebomu pale. Mheshimiwa, naomba koti hiyo mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 129.
Ndio mheshimiwa.
Koti hii imesikiza ushahidi na pia shtaka lako ambalo ulikuwa umeshtakiwa nalo la kutoa habari za uongo imetilia maanani. Nitakiwa fahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kutoa habari za uongo ambazo zitazua taharuki.
Ni kweli.
Sasa wewe ukienda kusema sijui kuna mabomu, sijui kuna, sio ni kuweka watu katika taharuki mbaya sana. Na unajua tu kabisa hakuna kitu kama hicho.
It's true.
Na kwa nini ulifanya hivyo?
Uwivu tu mheshimiwa.
Uwivu.
Nilikuwa na uwivu ya huyo mtu kuongezwa madaraka mheshimiwa.
Kwa hivyo koti hii leo ikakusamehea utafanya nini?
I will very appreciate mheshimiwa, nitafurahi sana mheshimiwa.
Kufurahi utafurahi na utafanya nini?
Nitaenda sasa nianze kutangaza mambo ya ukweli mheshimiwa.
Iko siku utatoa habari za uongo?
Hakuna siku mheshimiwa.
Hakuna hata siku.
Basi nimekuachilia, lakini ukipatikana na kosa lingine lidogo hivi, koti hii itakuchukulia hatua kali ile hujaona.
Asante. Asante mama, asante.
Unasikia?
Na utasikia hata mahali yoyote mheshimiwa, na hakuna siku utasikia mheshimiwa. Na nikiletwa hapa labda niletwe na kesi ya kuiba kuku peke yake mheshimiwa. Hiyo tu.
Kwa hivyo bado una akili ya kuiba, kwenda kuiba?
Hapana, sitaiba. Sasa hiyo akili imenitoka sasa mheshimiwa.
Hebu tingisha kichwa uonekane kichwa chako ni kizuri.
Niko sawa mheshimiwa.
Na mbona unaongea vitu hazieleweki?
Pole mheshimiwa, pole.
Toka.
Asante sana. Niende nyumbani saa hii?
Si ndio?
Nani atanipatia fare?
Toka, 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 toka. Nani alikuleta?
Ni askari watanipatia fare.
Basi wale walikuleta waulize vile utaenda. Waulize, sijui mimi.
Na chakula nitakulia wapi?
Yaani Ondiek naye anaitisha hongo kwa services zenye zinafaa kuwa free.
Next. Watu wengine ni kama sijui ni kama walirogwa ama namna gani. Msichana, umekuja eh? Ah, very good. Aya, karibu sana eh. Ndio huyu alikuwa ameweka 00. Aya, umekuja na civilization zako?
Nimeleta certificate zangu ndo hizi hapa.
Oh, very good. Ndio. Wewe ndio Kanini Kaseo.
Ni mimi.
Oh, umekujaje?
Babangu amenidrop hapo nje.
Sijakuuliza hiyo mambo ya kudropiwa na baba yako. Chanuka bwana, you are too young to say that. Nilikuwa nauliza umejipanga aje? Hiyo ndio nilikuwa nakuuliza.
Niko na passport, niko na certificate.
Ye. Enga mukhana huyu akimilata. Kwani ushiki? Nakuuliza umejipanga aje? Changamuka vile watu wanachangamkanga.
Bi Kanini Kaseo, unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Kazi sina, lakini naishi mtaa wa Ruaka.
Unaishi wa
Akaniambia kuna pesa inahitajika ili mimi niweze kusafiri. Nikamuuliza pesa ngapi, akaniambia ni 200,000.
200,000.
Yes.
Wewe uliweza kupeana zile pesa pale?
Na nilikuwa nimesikia wakisema na ilikuwa imetangazwa this process is free. So nikaenda nikamwambia sawa, nitarudi. Nikaenda Integrity Center, nika report pale, nikawaelezea venye imetokea, wakaniambia ni sawa, wataweza kunisaidia.
Waliweza kukusaidia vipi?
Ya, wakaniambia, wakanipatia pesa wao wenyewe, wakaniambia this is what we are going to do, utarudi kwa ile ofisi na hizi pesa.
So hao wenyewe wakupatia pesa.
Yes. Alafu we are going to be behind you. Alafu utafanya ni kama tuko na wewe. Alafu tutaweza kumshika yule kijana, ule mzee.
Mwisho wa siku uliweza kupeleka zile pesa kwa yule jamaa?
Yes, nikampelekea, alafu yeye akazipokea, akaconfirm, akaona ziko sawa, alafu ndo hao ofisa wakaingia wakamshika.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Naam.
Ako wapi?
Bwana Ondiek.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa.
Wewe kuja hapa.
Ati
Ongea kwanza na anti wa corruption.
Njoo upande huu wewe.
anti wa corruption yuko wapi?
Si ndio huyu anti enda anti.
Sasa anti ni nani? Huyu ni anti corruption.
Huyu. Oh, si anti wa corruption.
Si anti wa corruption.
Si anti.
Oh.
Wewe, simama.
Ati sasa ni nani?
Ah, mzee.
Wewe, hebu wewe.
Ala, umekuja pia wewe bwana. Wewe ngoja kijana, ngoja.
Wewe.
Kuna.
Wewe kijana ni nani?
Eh?
Kijana ni nani?
Na nitakuchapa kofi. Mimi si wa kuchezewa.
Utachapa nani?
Huyu kijana ni
Unajua hapo ukileta hiyo mchezo utakuweka ndani.
kazi imekuwa ngumu pale, hapana mchezo, alafu watu ni wengi.
Sasa hii ni mambo gani
Wewe pesa
Angalia.
unaleta hapa?
Unajua umekaa wiki mbili hujakuja mzee, hata unajua namna hiyo. Si unajua namna hiyo. Wacha nikusomee wale walikuja. Antoine, Michael, Susan, Njoro, Kimani, Kimani ndiye achetoa. Kimani, huyu Kimani.
Ni pesa za nini wewe?
hii ni kuto.
Eh? Ni pesa za kwenda nini?
Pesa za nini? Kujiandikisha.
Kujiandikisha za kwenda nini mheshimiwa?
Oh, kwa hivyo ndio hiyo.
Ni nini wapi?
Ni nini Yugoslavia?
Nini?
Wewe ndio ulikuwa kwa hiyo ofisi?
Yugoslavia.
Umeajiriwa na nani?
Na Ondiek nyuka kufuata mheshimiwa.
Nani amekuajiri kazi?
Ondiek nyuka kufuata mheshimiwa.
Ondiek ni nani?
Ni anafanya kwa serikali.
Ndakuza ni nani?
Nani?
Ni mtosi wangu mheshimiwa.
Yuko hapa kotini?
Yuko kwa hii kotini mheshimiwa.
Yuko wapi?
Ndio niko si ndio huyu. Na tumekaa wiki mbili hatujaonana mheshimiwa. Alafu nilikuwa nakwambia namna hivi, unaona hizo pesa zile nilicollect si hapa kwa draw, wachana na ya juu.
Wewe.
Draw ya chini ndio iko na hiyo pesa yote.
Sasa hebu niambie majina yako kamili.
Khulita bananganga Alphonse Makacha toto.
Wachana na kulinda, kwa hiyo wacha kulinda.
Sijasema kulinda, kulita.
Haya, majina liko kwa kitambulisho.
Ndio hiyo Alphonse Makacha Toto Makoa.
Alphonse Makacha Toto Makoa. Wewe ni wa tene gani?
Wakutundu.
Obvious, obvious.
Hiyo ni dini gani sasa?
Hii ya ngoma, ya kupika ya ngoma.
Ya ngoma.
Ni ya Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo, Mkristo iya kutuku kutum kutuku kutum kutuku kutum.
Sawa, sawa.
Hiyo mheshimiwa,
Sawa, sawa. Shika hii.
Ndio namna hivi.
Shika hii.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Inse Alphonse Makacha Toto.
Sema mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Alphonse Makacha Toto Makoha.
Naapa ya kwamba.
Kuapanga ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Ni ukweli.
Obvious ni ukweli nakuja kuongea.
Sema ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Ai, na umekuwa mkali ndugu yangu kwani?
Kazi inafanya.
Unafikiri hapa tunacheza?
Kwani ulikula pilipili hoho?
Wewe tuko hapa kucheza.
Hata wewe bwana.
Bwana Alphonse Makacha Dot Makoha.
Na hapa ya kwamba.
Wewe unafanya kazi gani?
Sasa hii nimewacha mheshimiwa kwa sababu ya ile maneno inaendelea hapo mheshimiwa. Nilikuwa nafanya kwa Bwana Ondiek mheshimiwa.
Na unaishi wapi?
Kwa nyumba sana sana.
Wapi? Sehemu gani?
Unaona ukikuja kwa hii kona.
Wewe.
Ukikuja tu kwa hii kona ya huku hivi.
Hebu zungumza, umeangalia upande hii tukuone.
Oh. Ndio mheshimiwa.
Hiyo nyumba iko sehemu gani?
Sehemu ya nini hapa hivi nini hapa hivi Ngara mheshimiwa.
Sasa ulipoanza ulikuja na hii karatasi tafadhali unaweza tupatia?
Hii ni ya mtosi na iko na hizo majina sahau ndio walitoa pesa.
Wacha. Wacha ikae hapo.
Hizi
Tutakupa.
Hizo pesa walikuwa wanatoa za nini?
Walikuwa wanatoa waende nazo Yugoslavia mheshimiwa.
Sasa hawa umesema kuwa walikuwa shapeana pesa.
Hao walikuwa shapeana lakini huyu nani ndio alipeana huyu.
Sawa, sawa.
Yake ilipaki nusu.
Mheshimiwa, tueleze kidogo tu nini ilifanyika tarehe 7 mwezi uliopita?
Ndio. Oh, during that day I was just in KICC. Then I was collect people there the money.
But you're doing what?
Collect the people the money.
You are collecting people, money from people.
The money, the people the money. Yes.
Yes.
Now you are touching me. Now,
Yes.
there is another a human kasichana katoko. Kalikuja hapo lakini hako.
Sasa tuongee Kiswahili tafadhali.
Tuende Kiswahili.
Hakuna haja ya kugonga gongana.
Oh, you don't understand English.
No, we understand English but you are having a problem.
Okay. Huyo msichana alikuwa Delila mheshimiwa. Delila.
Alikuwa Delila.
Delila gani? Delila.
Alikuwa mkali, pana mchezo.
Na unamaanisha nini ukisema kwa Delila ndio jina lake ama nini?
Alikuwa mkali sana. Kanini Kaseo. Ndio jina yake, lakini hiyo wakati alikuwa Delila.
Delila gani?
Huyo msichana ni msomi kweli kweli mheshimiwa. Akamwenyoa mimi. Mheshimiwa.
Akanyoa nani?
Akanyoa Ndio vile huyu hana nywele.
Huyo mzee. I hope so.
Wewe uliweza kukutana na huyu msichana ambaye unaongea kumhusu?
Hiyo wakati. Sasa mheshimiwa, kuna pesa ilikuwa apewe na akapewa, kumbe ilikuwa
Sasa Kanini alikuwa apatie
apatie mtosi wangu sasa.
So
Lakini hiyo pesa ilikuwa imeandikwa ile inaitwa namna gani? Ile ilikuwa imewekwa marker pen. Huyu mzee si alishikiwa hapa.
Huyu jamaa kwenye hoteli?
Si ndio?
Ako wapi?
Si ndio huyu?
Ni hao tu mheshimiwa.
Unaye swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Ndio.
Makoha.
Ndio.
Iko msichana ambaye mlitoka naye KICC.
Ndio.
Msichana nyeupe.
Ndio.
Alikuwa girlfriend yako?
Hapana.
Alikuwa na deni yako?
Hapana.
Na uliniambia ati analeta 200,000 kwa ofisi, fanye nini? I want you to tell this honorable
Si wewe ndio ulimtuma alete 200,000 ya kwenda ng'ambo.
Na mimi nakwambia Makoha, hata kama ni kunyongwa, Utanyongwa.
Utanyongwa. Si mimi.
Wewe.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka
Na ujue mheshimiwa, nilikuwa nasema namna hivi. Huyo hao vijana maybe hata unaweza pata papa yake aliuza shamba akatoa hiyo pesa. Ama upate aliuza ng'ombe akatoa hiyo pesa. Huyu mzee hana huruma hata kwa watoto kama mimi simulisema nikuje
Na wewe mbona ulikuwa ukipokea?
Alikula.
niongee mambo ya ukweli mheshimiwa, na ndio hiyo.
Basi asanti toka.
Mheshimiwa. Hao watu watakuchapa, watakumaliza papa ndugu yangu. Ama unataka niwaambie wakusalamia
Wewe.
Mheshimiwa.
Hata nyinyi mkipiga kelele sasa mtoke nje, mkanyage kubwa kubwa mkiendaga. Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu. Endelea kujitetea.
Mile kitu ambayo nasema, kitu ya kwanza Nataka pole zangu sikufikie na pia hii watoto ambao alitoa pesa wewe.
Zifikie nani? Mimi.
Alafu mimi ile pesa, kila kijana ile pesa alitoa atarudishiwa pesa yake.
Mheshimiwa, tunapokaribia kuadhimisha siku ya ufisadi duniani, International Anti-Corruption Day ambayo huadhimishwa tarehe 9 mwezi wa 12, Mheshimiwa, ningeomba kama shahidi mmoja ambaye amefika hapa amejieleza vizuri sana, Kanini Kaseo, ambaye alichukua hatua ya kwenda kushtaki katika EACC ambayo ni idara ambayo inashughulika na mambo ya ufisadi. Kama wewe kama mzalendo, kama ukisikia kuwa kuna mtu yeyote ambaye anashughulika na mambo ya ufisadi ama corruption, inapaswa wewe mwenyewe uende katika idara hii waeleze, ili tuweze pamoja kama wananchi kunyamazisha mambo kama haya. Mheshimiwa, ningeomba koti hii mchukulie hatua kali za kisheria huyu jamaa ako hapa, na pia ningejulisha wananchi kuwa kuna toll free number ambayo imetolewa na EACC, yani hiyo ni Ethics and Anti-Corruption Commission, ambayo ni 1 ama 1551, 1551. Sisi wote tuweze kuwa wazalendo. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Natakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule, mtu gani yoyote, kupokea hongo ama kuitisha. Mwenye kuitisha na kupokea wote ni walaghai. Inatakiwa ufahamu, serikali ikitangaza kitu inatangaza ikiwa wazi na inasema uzuri kwamba kuna kazi vijana wanatakikana kwenda kufanya huko nje ughaibuni, na ukienda na makaratasi yako ikiwa umehitimu kazi umeipata. Lakini sasa wewe na watu wengine wenye tamaa kama huyo mwenzako, mnachukua hiyo nafasi, mnaenda kulaghai watu. Koti hii imekufunga kifungo cha miaka 5.
You see,
Ngoja, kifungo cha miaka 5, na kama uko na hiyo pesa ya hawa vijana ulichukua, uwarudishie. Eh? Na nyinyi tena, na nyinyi vijana, wakati mwingine mkisikia kuna kazi imetangazwa na serikali, mfuate ile njia inatakikana. Unasikia? Saa hizi ukitoka hapa unaenda kuanza kifungo.
Yes, ndio.
Ukiwa huko huko kuna gari utapewa na uende utoe hiyo pesa na uwaite hawa vile waliwacha namba za simu. Walipe pesa zao.
Nikiwa ndani.
Ukiwa ndani lazima umalize kifungo.
Alafu niendelee kulipa hao.
Hatuwezi kutaka mtu tena uende kalaghai wengine.
Na kazi yangu imepotea.
Wewe toka, acha kuuliza maswali.
Sioni.
Makokha amepata gari kwa parking. Anaenda kung'oa parts zake.
Ili mtu unilete ama uingie ndani uniletee misiko yangu mimi niende. Na unajua kawaida mimi ni soja.
Nikiwaga nthoni baby face.
Wachana na nzoni, mimi sijakwambia uniletee nzoni hapa. Nzoni unamleta hapa, tunaenda naye wapi? Nimekuambia uingie ndani uniletee hiyo msiko niende kazini.
Sasa ninakuletea nikiwa natoa wapi? Ama niingie nikunje upepo nkunenkere wete na juu.
Na wewe Si unajua kama desturi.
No. Saa zingine wewe you are not even thinking.
No, usiseme ati I'm not thinking. Kusinki na sink. Lakini wewe mwenyewe ndio ni kama haueleweki kwa sababu Ama nikupikie
So ninafunga nini? Ni mara ngapi umeleta hapa ndio nikatae kukufungia?
So niende na njaa. Niende na njaa.
No, ule ukienda.
Niende na njaa, nilale huko na njaa.
Uende na njaa ama ukose.
Nikufie huko ndio ufurahi. Ndio ufurahi.
Enda ukafanye kazi.
Si ndio?
Wachana na mambo ya njaa.
Sawa Kawira. Lekanye.
Wachana na mambo ya njaa.
It's okay.
Ndio next time ujue what you are supposed to do.
Ni sawa, sitaki kisirani, wacha niende. Na wewe Kawira, jiwe. Jiwe.
Usinithreateni, usinithreateni.
It's okay. It's okay. It's okay.
Nakujanga mikono mitupu hapa.
Majina yao kamili?
Kwa majina naitwa Zawadi Ondiek. Ika we.
Mama gani? Huyo mama Muhindi? Nini ilifanyika?
So unaona huyu alikuwa ameiba parts of the car. Alikuwa amechukua steering wheel na kiti ya mbele, yani kiti ya driver.
Ilikuwa ni kaa ya nani? Gari ya nani?
Ilikuwa na gari ya huyo mama Muhindi.
So baadaye nini kilifanyika?
Sa huyo mama akapigia polisi, polisi akakuja.
Okay, mtoto, gari ilikuwa ya huyo mama Muhindi. Alikuwa anaweka hapo kwa uwanja wa shule.
Ndio.
Kwa hivyo yeye upaki gari hapo.
Ndio.
Ndio siku hiyo akija akakuta imeibiwa kiti na steering.
Ndio.
Makosa yake ilikuwa ni nini ule?
Huyu saa majioni zenye tunatokanga shule, huyu anafanyanga shule yetu inakuwa parking na analipa pesa.
Aliwa pesa.
Na huyu ni nani kwenu kwa hiyo shule?
Huyu ni gate man, yani soja.
Okay, asante mheshimiwa, ameweza kumtambua pia.
Wewe mzee, wacha kung'olea huyu mtoto macho.
Katoto kana kalitoka wapi?
Uko na swali yoyote na umuulize swali na si ya kumtisha. Uulize.
Unanijua?
Wewe si ndio gate man? Acha nikukumbushe kasiku.
Eh.
Kuna siku wewe ulienda kwa kitchen ukachukua sukari ukaanza kukula.
Eh.
Mimi na Michelle tukakuona ukatuambia tu tunyamaze. Alafu kuna siku nyingine nilikuona umeenda kwa class ya baby class.
Eh.
Ukachukua watoto wawili ukaweka kwa mattress moja.
Eh.
Ukalalia hizo mattress.
We, mimi
Una swali, hebu muulize swali.
sina swali kwa huyu aka katoto. Manake hata sikajui, sijui kanaongea nini.
Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi kwa hiyo shule mheshimiwa.
Na alafu utakosaje kumjua na kama ni mwanafunzi hapo?
Sijawahi muona, ndio nakwambia watoto ni wengi, so I don't know, sikajui. Ai mheshimiwa.
Kwa hivyo huyu mtoto anasema urongo.
Sasa maybe kanaweza kuwa waliungana na papa yake.
Anasema urongo.
Kanasema urongo mheshimiwa. Mimi sijawahi, sikajui.
Tuna shahidi mwingine.
Hakuna shida mwingine.
Iko wapi steering wheel yangu ha?
Steering.
Wewe iko weleka wapi wewe nawe?
Wewe,
Usiniletee ujinga, nitakuchapa mimi, usiniletee ujinga.
enda pale, heshimu koti.
Wewe.
Can you
Mtoto anisumbue tena
Shimo gani? Hapa niko shimo.
respect the court?
unisumbue.
Wewe, unajua hapa ni kotini.
Angalia huyu.
Heshimu koti.
Heshimu koti.
Yes.
Shimo gani?
Respect the court just like this, okay?
Oh, namaste, namaste, namaste,
Namaste gani?
Then go.
namaste.
Go there, sit.
Enda kusimama huko. Namaste, namaste.
Sasa mimi niko na hasira vibaya sana. Mtoto anisumbue tena ukuje kunisumbua. Nitakuchapa na mshipi.
Sumbua gani ha? Wewe iko peleka steering wangu wewe wapi?
Niletee ujinga ni.
Kaa kimya, kaa kimya. Majina yako kamili?
Eh?
Your name?
Oh, Mrs. Sunita Sa.
Mwisho ukachukua hatua gani?
Alafu mimi ko lia lia, alafu mimi ko ita hiyo mtu ya shule, alafu mimi ko ita polisi.
Huyu jamaa ako wapi kwenye koti?
Ona hiyo chura baya
Wewe.
Kwenda huko usiniletee
anafanya mimi namna hiyo.
Mheshimiwa, unaweza mtambua?
ujinga, kwenda.
Eh?
Wewe una swali kwake?
Niko na swali.
Muulize.
Hii umesema una parking hapo hivyo hiyo miaka yote, si ndio?
Yes.
Na wao hujawahi ona hiyo parking hiyo karatasi imeandikwa kubwa sana hapo hivyo. Park at your own risk. Hujawahi soma kitu kama hiyo?
Mimi kusoma lakini mimi kusa.
Na kwa nini basi unaongea vitu hujui?
Wewe iko sema wewe iko president ya shule, mimi iko paya paki napatia wewe 1000 hata patia wewe dal roti.
Ulipatia nani 1000 wewe?
Wewe every day.
Ukanipatia hiyo pesa?
Yes, chura baya mimi hapa naweza sahau every day wewe hata
Na usiniite chura, hata wewe ni chura, usiniite chura.
mimi hapa niko chura.
Wewe anasema sura mbaya, si chura
Ananiita chura, mimi ni chura yake.
Yes, yes, hiyo mama.
mbaya.
Iko
Yako ndio mzuri, usiniletee ujinga. Mimi naweza ng'oa steering niende. Wewe Kenya hii mzima ulitembea, ushaisikia gari imeng'olewa steering?
hata mimi kuuliza wewe nani iko peleka hiyo steering ha?
Mtu anaipa steering.
Wewe iko peleka jumbani na paya watoto yako iko kaa hapo kama sofa set, alafu inafanya gari.
Wewe ulikuwa hapo nikiwapelekea? Ulikuwa hapo nikiwapelekea?
Hapana.
Alafu na mbona unaongea vitu hujui?
Lakini only wewe iko pale ne.
Ah, turaena hao, toka hapo bwana, usiniletee ujinga bwana.
Kwa nini yeye iko ongea mimi baya?
Sasa huyu ukimwongelesha lugha yako anaelewa.
Toka. Si anachuanga lugha yangu. Gara gara he. Kwa ga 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 ga.
Are baba wewe iko sema nini? Yo pagal, jangli cho.
Wewe kama umemaliza maswali sema wewe kaa chini, alafu tutamaliza kesi,
Nimemaliza maswali mwenyewe. Okay, amaste, amaste.
Sawa sawa.
Ha.
tutaangalia.
Mama, amaste, amaste, chori chori.
Soja.
Mimi hapa nataka wewe iko chori chori nyumba yangu mzima.
Wewe,
Wewe chukua wapi hiyo steering wheel?
wewe.
Kunipika nao huwezi nipika, kunipika huwezi nipika, uongo baya.
Can you respect the court? Respect the court. Respect the court.
Namna gani?
Mimi
Respect the court.
Oh, namaste, namaste.
nitakuchapa.
Namaste, enda ukae chini.
Wewe
Mimi Bangila Alibar wako anaapa ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya koti ukweli, ukweli mtupu. Ni ofisi, ikiwa ndani ya ofisi anaona kila kitu namna hii. Akabata kuona hiyo wakati kamera kaenda juu, iko mtu ile inabandisha kamera inaenda juu.
Ni anapandisha.
Hii mtu ndo.
Au jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio ya baba Makokha.
Ni haya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali. Soja, wewe ni mtu intelligent, si ni kweli?
Mimi anakaa soja, mwangalia mimi. Ita mimi na jina heshima.
Okay, askari.
Ndo.
Kuna gari yako iling'olewa kioo ama kuna vile iling'olewa tairi ama kuna vile iling'olewa steering?
Sasa hiyo tairi, hiyo taa, hiyo ndo kitu wewe angeiba.
Gari yako iling'olewa?
Haikung'olewa.
Kuna gari yako unaletanga hapo?
Hapana.
Kuna siku tumekuletea, umekuja ukaniambia nichungie hii gari.
For your information, mimi sina gari.
Very good. Kwa nini unaleta chelele hapa? Why?
Chiherere. Footage inaonyesha vizuri wewe tu vile aliingia ndani ya gari. Akangangara, akatoa, akafunga, alafu anamwambia mimi ni cherere, mimi
Nikieleza hii mahakama vile umesema hiyo sisi kamera sijui ni city kamera ama ni what, what, what. Vile imesetiwa ni hivyo ndio inafanyanga ina piefingi yenyewe, alafu nakuja kusema uongo ati mimi ndio naiwekanga chini. Takuwa naeleza mahakama unaona?
Anaeleza urongo sababu iko footage. Wewe akiangalisha juu ndo watu wasione whatever is happening.
Na hiyo sisi Shut up, I'm talking, I'm talking.
Wewe hakujua ya
Wewe.
Nyamaza.
Hata wewe nyamaza.
Wewe.
Arda.
Unafikiri hapa ni kwako nyumbani?
Ni sawa.
Angalia vile anajikuna.
Ni huko ndani, huko ndani mlinifungia, hata nyinyi mlinifungia na watu wengine hata hawako bwana. Ni sawa, sina swali.
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine wa mwisho?
Usijikune kune hapa.
Asante.
Na nyinyi mpulize dawa huko ndani basi hata.
Bwana Ondiek?
Ni kweli, sio urongo.
Hakikisha.
Leo mudi yangu imeharibiwa.
Majina yako kamili tafadhali.
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mpulize dawa.
Gideon Ondiek Nyokakwota.
Ndio.
Wewe ni wa tene gani?
Mimi ni Mkristo.
Haya, inua hii juu.
Sawa.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio, nitarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Na nitailinda katiba ya Kenya.
Ukielekea wapi?
Sasa nani amekuuliza mambo ya katiba?
Ilikuwa ni ya uchaguzi.
Ya nani? Lakini mzee wewe.
Ndio.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Yes, hapa Kile.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Ulipopata ile malalamishi kutoka yule mama, ulifanya nini?
ndio, Ni polisi.
Polisi.
Na alafu
Kidogo tu. Unaweza mtambua huyu jamaa hapo?
Mimi natambua yeye ndio huyo. Lakini hii kesi ya hii mama Muhindi.
Sawa, sawa, sawa.
Mimi sijakuja kama shahidi yake.
Umeruhusu gari yoyote kupakiwa pale kwenye compound ya shule?
No, parking, hiyo parking ya usiku? No. Ule ana park ni saa ile classes zinaendelea. Alafu Kama ni mwalimu ama mzazi ya mtoto.
kama ni mwalimu. Na huyu nani alimpa ruhusa ya
Huyu ni watchman. Na ndio niko hapa kwa sababu alikuwa amevunja sheria. Hii mama Alipokuja ananiambia ati yeye hulipa 1,000 kila siku.
Ndio.
Ati parking ya siku. Umewahi kuona pale mtu analipa 1,000 in a month 30,000?
Sijawahi sikia.
Nikaona hapo kuna maswali. Ya pili, waizi wakiingia ndani ya gari wanaiba nini?
Ndio.
Kitu kama redio, kama kuna laptop, kama kuna briefcase wanabeba.
Ndio.
Hii ameiba steering, ameenda na kiti. Umewahi kusikia?
Sijawahi.
Mimi sijakuja.
Wewe mzee, uliza
Mimi si zaidi ya hiyo, madam.
Nakuuliza namna hivi mzee. Ndio. Umeniandika pale kufanya kazi gani?
Umeajiriwa pale kazi.
Kufanya
kazi ile ilikuwa pale ni ya watchman.
Thank you very much. Kuna mahali mimi nahusika na magari?
Mambo ya magari uko nayo na ndio imenileta hapa.
Uliniandika
because from the CCTV ya ofisi ile nimeweka.
Yes.
It is actually a secret camera.
Yes.
Na wewe ulikuwa hujui, ulikuwa unaona tu ile moja inamulika hapo.
And who
Wakati kabla upark magari.
Yes.
Jioni unaweka hiyo nini, hiyo kamera inaangalia juu.
Nauliza namna hivi. Mimi ulisikia mimi ndio nimeiba hiyo kiti na nimeiba hiyo steering?
Kulingana na ule mama ambaye mlikuwa mnafanya, mnavunja sheria na yeye, unamwekea gari.
Jibu swali yangu.
Kumbe wewe ulikuwa na
Sitaki story.
Nini?
Jibu swali yangu.
Ndio.
Mimi ulisikia nimeiba steering ama nimeiba nini?
Kiti.
Kiti.
Nilisikia namna hiyo, na hiyo ndio ripoti iko polisi.
Mimi ndio niliiba.
Ndio hivyo polisi, na ndio uchunguzi imefanywa mpaka wakakuleta hapo. Hiyo ni mambo yako na Wewe na hiyo.
Sina swali lingine, mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Nilisikia naitwa Sunita.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mshtakiwa.
Mambo mengine unashindwa.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Asante, mheshimiwa.
Jina yako yote?
Alphonse Makacha Tot Makoha, mheshimiwa.
Oh, ni Alphonse Makacha Tot Makoha. Unaishi wapi?
Naishi pande ya Kariobangi, mheshimiwa.
Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Unafanya kazi gani?
Blue collar, mheshimiwa. Hii kazi nafanya ndio unasikia mi Ndio hiyo kazi nakwambia, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani? Niambie ni kazi gani, ya kubeba, ya kufanya ama
Ama soja. Mimi ni askari, mheshimiwa.
Askari wa kituo gani?
Si wa kituo ama nini, wa kulinda kiliango, mheshimiwa.
Watchman.
Hiyo
Sema hivyo. Hebu endelea kujitetea.
Unaona, you see, during that time, mheshimiwa, I was in the duty, mheshimiwa. Then that woman come and start to put the car inside there.
Wewe endelea na lugha ya taifa.
Oh, Kisungu ni ngumu.
Ni ngumu kwako.
Sawa. Hiyo siku nilikuwa kwa duty, mheshimiwa. Sasa huyo mama mimi usubuhi wakati alikuwa anakuja kuchukua gari yake mheshimiwa, ndio nasikia nduru huko anapiga nduru mheshimiwa. Mimi nikakaribia pale karibu kumuuliza what is it going on? Akaniambia angalia hii gari yangu haina nini? Haina steering. Nikamwambia mimi labda waulize yule mwingine alikuwa kwa duty ya usiku mheshimiwa. Mimi nilikuwa duty ya mchana mheshimiwa. Hiyo maneno sijui amekuja kuniwekelea mheshimiwa.
Nakuuliza.
Ni hayo tu.
Wewe ufanya kulinda usiku ama mchana?
Nalinda so
Nijibu swali, wacha kunipeleka huku. Unalinda usiku ama mchana? Maana kulingana na ripoti yangu hapa wewe wa usiku.
Hiyo siku nililinda usiku. Hiyo siku basi nililinda usiku hiyo siku.
Si basi. Wewe unalinda usiku ama mchana?
Nalinda usiku na mchana yote pamoja mheshimiwa, lakini tunabadilishanga mheshimiwa.
Lakini siku hiyo Siku gari ikiibiwa
We normally change, we normally change mheshimiwa.
Wewe mzee mwenye shule. Huu mtu analinda mchana ama usiku?
Huyu ni watchman ya usiku. Alisema yeye anataka kuwa ya usiku.
Oh. Na hata ni uwe ni mwizi aina gani. He's a very stupid man. Anaipaje nini steering na chiti? Si hata afadhali angeipa vitu kama taa, eh? Side mirror mheshimiwa, number plate.
Sasa number plate ataenda kuweka wapi?
Acha hapo ndio hiyo mheshimiwa. Sina kilio kingine mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Na unikumbuke mimi ni mzazi.
Kulingana na ushahidi ambao umetolewa,
Ati wewe ni mzazi?
Unikumbuke mheshimiwa.
Ukifanya hiyo vitendo yako mbaya ulikuwa ukikumbuka wewe ni mzazi.
Si, ni kuwekelewa tu mheshimiwa.
Endelea.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka unaomba koti kulingana na ushahidi ambao umetolewa umchukulia hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio mama.
Katika kesi hii ambayo wewe Alphonse Makokha Makacha unashtakiwa kwa kuiba steering na pia kupokea pesa ukikombolesha uwanja wa shule kinyume cha sheria, koti imesikiza kesi yote na pia na kujitetea kwako. Nitakiwa ufahamu ya kwamba ikiwa mtu amekuamini na akakupa kazi kama amekuajiri kama bawabu ama watchman, ni wajibu wako kulinda mali ya hiyo shule.
Ni kweli.
Na ikiwa hiyo shule mwenyewe amesema hakuna parking, wewe unangojea watoto wakishaenda nyumbani ndio ifanya ni parking kukombolesha watu pali ya kupaka. Kitendo kingine kibaki kitokea kama hichi, mwenye shule hatasimama. Ujue we bado ndio utaenda kushikwa kwa sababu we umepewa shule uchunge, alafu we tamaa yako unafanya gari ni parking ya shule. Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miezi 8. Na ukitoka uweke amani kwa muda wa mwaka mmoja.
Mama, niko na watoto, ni compensate please.
Hata mimi niko na watoto.
Watakula wapi mheshimiwa?
Kwani siku zote ulipokuwa huko ndani walikuwa kila wapi? Toka. Kesi yako imeisha.
Alafu sasa basi kama mmesema miezi ngapi? Ngoja nimuulize ni miezi ngapi?
Toka ukajikunia huko.
Basi haya basi mtumane uniletee dawa huko ndani mheshimiwa. Tunaumia.
Sasa unaenda jela, si hapo kwa seli ya koti.
Sikuletewa.